Katika maadhimisho yaliyofanywa katika chuo hicho yalikutanisha wadau mbalimbali wa sekta ya elimu nchini. Profesa Rwekaza Mukandala ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa chuo hicho. Ni mmoja ya mtu muhimu aliyeshiriki kufanikisha chuo hicho hapo kilipo, na hapa hakusita kuishukuru serikali kwa jitihada alizozifanya hadi chuo hicho kufika hapo kilipo.
Ninashukuru serikali ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa ndio imekuwa mgharamiaji mkuu wa masomo ya wanafunzi walio wengi hapa chuoni. Kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo pamoja na Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu imewalipia wanafunzi fedha za ada, kujikimu na mazoezi ya juu, mazoezi kwa vitendo, na hivyo kuwawezesha wanafunzi wengi zaidi kufaidika na elimu ya juu. Ninatambua kuwa kama si msaada huu wa serikali, wengi wa wanafunzi wasingepata fursa ya kuja hapa chuoni. Ninashukuru pia serikali kwani imekuwa ikikiwezesha chuo kifedha na kukisaidia kuboresha miundombinu ya ufundishaji na ujifunzaji kadri ya uwezo wa serikali.
Moja ya changamoto kubwa inayoikabili chuo hicho ni hali ya kutokuwepo kwa mazingira rafiki ya kufundishia chuoni hapo, na hapa anaeleza namna kuboresha mazingira hayo.
Ni muhimu kutambua kazi nzito na muhimu inayotukabili ili kuzidi kukiimarisha chuo hiki. Tunahitaji kujenga majengo zaidi na miundombinu mingine muhimu, kuajiri na kusomesha wanataaluma na wafanyakazi wengine, kutengeneza mazingira stahiki ili kazi za kufundisha, utafiti na huduma za jamii zifanyike kwa ufanisi na weledi na uhakika na kadhalika. Lakini pia tuna jukumu la kuendelea kujenga ambacho naweza nikaita utamaduni wa chuo kikuu, yani kujenga a university culture ambayo inaendana na chuo kikuu chenye hadhi ya kimataifa.
Ni muda mfupi tangu kuteuliwa kwa mkuu mpya wa chuo hicho, lakini tayari kazi yake imeshaanza kuonekana katika kuinua chuo hicho. Licha ya muda mfupi aliokuwa nao, hakusita kueleza mafanikio yaliyopatikana chuoni hapo katika kipindi cha miaka 10.
Kwa na mambo mengi. Kwanza nitaongea katika ngazi tofauti tofauti. Tuna kama tulivyokuwa tunasema, tulianza na wanafunzi 500 wakati anaanza 2005, lakini sasa hivi tunavyoongea tuna wanafunzi zaidi ya 4500. Kwa hayo ni mafanikio makubwa sana katika miaka 10. Tulikuwa na wahadhiri wachache sana. Sasa hivi tunaongea habari za wahadhiri wenye PhD zaidi ya mmoja. Lakini wakati tunaanza tulikuwa na PhD moja hata hapa DUCE. Lakini sasa hivi tuna zaidi ya 37. Tulikuwa na mihadhara michache. Sasa hivi tuna kama unavyoona majengo haya ambapo kuna tuna lecture rooms ambazo zinaweza ku accommodate wanafunzi zaidi ya 1000. Sasa kwetu sisi hayo ni mafanikio makubwa sana. Alafu tulikuwa wakati ule tulikuwa na hatuna hizi instruments, hizi tools kama policies na nini na nini, hizi sera nini, tulikuwa tunategemea za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sasa hivi tunazo. Hii mambo ya quality assurance kwa mfano, tuna vitu agenda, mambo ya agenda, yani tuna hizi tools nyingi kwa ambazo zitatusaidia katika utendaji wa kila siku wa chuo chetu cha DUCE.
Maadhimisho hayo yanatarajia kuhitimishwa hapo Novemba 20 mwaka huu, huku yakienda sambamba na uchangiaji wa damu, upandaji wa miti na pia utoaji wa misaada kwa wagonjwa. Elizabeth Bilegea, Mlimani TV, Elimu Kwanza.